Lengo kuu la kuwaiteni hapa sisi kama FMJ Hardware Limited ni kuwatambulisha kwenu mnada mkubwa wa vifaa vya ujenzi unaokwenda kufanyika hapa kwetu tarehe 31 mwezi wa 8 2020 kama ilivyotangazwa hapo awali kupitia taarifa ya habari tuliyoitoa kupitia vyombo vya habari. Mnada huo utaanza mapema kabisa majira ya saa 5 mchana. Kipindi kilichopita tulikuwa tumetangaza kwamba ingeanza kwenye saa 6, lakini tumeona tubadili muda wa kuanza, tumeona tuanze mapema zaidi ili tuweze watu wengi waweze kuhudhuria. Kama ilivyotangazwa hapo awali kupitia taarifa za habari, hivyo kupitia vyombo vya habari. Mnada huo utaanza mapema kabisa majira ya saa 5 mchana ambapo umepewa jina la njoo upate bei yako. Hivyo ni waombe wa Tanzania wote kutokea kwa wingi kushiriki ili waweze kujipatia bidhaa zetu bora zenye uimara wa kutosha, tukishirikiana pamoja kwa pamoja na baadhi ya vyombo vya habari. Nipende kutoa wito kwa wafanyabiashara nchi nzima kuwa wajibu wetu ni kulipa kodi stahiki kwa serikali ili iweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kibiashara na kutufungulia milango zaidi kwa masoko makubwa ya ndani na nje ya mipaka. Hivyo basi, kupitia amani na utulivu ambao upo nchini kwetu, tutumie fursa zilizopo kuipatia serikali yetu mapato zaidi na kuzipa kampuni zetu faida, na huku tukiwapa wateja wetu bidhaa bora kwa bei nafuu. Kwa sisi hii ni mbinu ambayo tunaitumia pia kuwafikia watu wengi, na hakuna mtu ambaye asiyependa vitu vya bei ya chini. Kwa hiyo unapomtangazia kwamba bwana tutakuwa na mnada na bei zinakuwa pungufu, na kama walivyokuja walioshiriki mnada wa mara kwanza wameona kweli vitu walipata kwa bei ya chini. Kwa hiyo ina maana tayari hata sisi tumeona kwamba hiyo ni njia ambayo ni sahihi sana kutusaidia kuwafikia watu wengi, hata na wao kuwanufaisha pia Watanzania. Kwa sababu kama kuna wakati inakubidi upate faida na kuna kipindi inabidi uachie faida kwa manufaa ya Watanzania na wenyewe waweze kuingia kwenye ujenzi. Tangazo letu limekuwa hapa, njoo upate bei yako. Njoo upate bei yako. Kwa hiyo ina maana unapoambiwa njoo upate bei yako, ina maana unaweza ukaja wewe na bei ulionayo, hata pia tukakupa sisi bidhaa. Njoo upate bei yako. Ina maana una bei yako special. Ipo bei kwa ajili yako. Kwamba yani ukifika kwetu lazima ununue. Hata kama umekuja na kiwango gani, unaweza kupata bidhaa kwa bei ambazo tumepanga kuzipa. Nafikiri wengi walioshiriki mnada wa kwanza wameona matokeo yake, bidhaa walizopata kwa bei ya chini.